Nilikuwa nakusubiri Baba Billy, baba wa familia, kichwa cha familia, sijui ni kichwa gani. Yaani Baba Billy, mimi mtoto anaumwa hapa nyumbani, nakwambia mtoto anaumwa, Billy ameumwa, hukutoa hata ndururu, hata ndururu Baba Billy, ninavyokujua hukutoa wala hata ukuhangaika. Leo hii ile takataka ndo imekuja kuchukua pesa hapa nyumbani kwangu, inakuja kuchukua pesa hapa nyumbani kwangu. Ina maana pesa unazozitafuta wewe, sisi hatupasi kuzitumia. Mimi na mwanangu Billy, sisi tuko watatu tu, mimi, wewe na Billy. Hao wengine niliamua tu kuwalea. Baba Billy, unataka nikae hapa na tabasamu? Useme mke wangu hatabasamu, nitatabasamuje? Hebu nieleze, hebu nieleze. Huyu Rose amekuja kufuata pesa, ni za kwake, ni za kwake.
Hivi we mwanamke, mwanaume anakuja ametoka kazini, huna maneno mazuri ya kuweza kumwambia? Hauna chochote kizuri ambacho unaweza ukakitoa katika mdomo wako? Rozi amekuja, ulitaka aende wapi? Si wewe ndo ambao ulienda kumchukua Rozi huko kwao na kumleta hapa na kusema kwamba ni mke wa Billy? Ulitaka nifanyeje? Ulitaka nifanyeje? Nikuulize, ulitaka nijinyonge? Hmm? Wewe ndo ambaye umesababisha matatizo, umemleta yule mtoto wa watu hapa na kumgeuza kijakazi. Ulijua thamani yake? Nikuulize tu, ulijua thamani yake? Unajua wakati mwingine mimi huwaga na kuangalia na kufikiria, naona ni kama mwanamke uliyechanganyikiwa ambaye huna utu wala ubinadamu, kwa sababu unamfanyaje mtoto wa mwenzako namna hiyo? Ungekuwa na mtoto wa kike akawa anapitia hayo ambayo unawapitisha watoto wa watu hivyo, ungekuwa unafurahi au ungekaa hapa unacheka? Unakaza kuniita Baba Billy, nilikuwa nakusubiri. Ulikuwa unasubiri mimi ni hewa ama ni pumzi ili uje uvute? Huyo Billy ni mtoto mdogo, eti alikuwa anaumwa mafua. Watu wanaumwa mafua wanapanua pua na kupenga huko, alafu huje unipigie kelele eti alikuwa anaumwa mafua. Hayo mafua ni mafua ya aina gani? Ni mafua ya ndege ama ni mafua ya kinyonyonzi ama ni mafua gani hayo? Eh? Alikuwa amepata ugonjwa gani? Watu wanachukua mbolea. Zamani sisi tulikuwa tunachukua mbolea, unainusa, unaichoma jikoni na kuinusa. Ule mvuke ukipanda kwenye ubongo na mafua yanatoka. Unataka nimpe shilingi 300,000 akafanye mchezo na wanawake zake? Sitaki kumletea huyo mtoto maradhi, na nimeshakwambia akiumwa utaimba haleluya wewe na yeye, sitoshiriki.
Baba Billy, usiniambie sasa hivi unatoka na yule Rose. Unatoka na Rose, eh? Yule mtoto ambaye mtoto wako amemkataa, wewe ndo ukaenda kubeba. Yaani wewe unabeba maiti, unachukua kwa sababu umeshazeeka. Unataka uniue na maradhi. Unataka uniue na maradhi. Unajua maradhi yalivyo? Baba Billy, hebu kuwa mtu mzima bwana. Wacha kunisumbua. Eh? Yaani Baba Billy, Unasema mtoto wako alikuwa haumwi, ni mafua. Hayo mafua yalimfanya akalala huku ndani. Ulitaka ni nani ambaye ampe pesa Billy? Ulitaka ni nani ambaye ulitaka nikatafute mwanaume huko ansaidie kumpa mwanangu pesa? Kama ningekuwa sina pesa mimi mama yake ya kumpatia, unategemea Billy angekuwepo katika hali gani? Sina maana mpaka sasa hivi angekuwepo amelala amechanganyikiwa. Baba Billy, unajua wakati mwingine yaani unanikoroza. Hiyo nyongo ambayo inapanda hapa, natamani nipike hapo kichwani. Hey, Baba Billy, hey.
We mwanamke, nadhani sasa hivi unachanganyikiwa. Ulitaka nije nifanye nini? Niavute mafua ya mtoto wako? Eh? Hivi wewe mwanamke, hivi unafikiria vitu gani ambavyo unavyoniambia? Unajua mimi nimefanya kazi kwa kiasi gani mpaka sasa hivi, alafu unaniambia vitu vya kipumbavu, yaani vitu ambavyo havina manufaa katika maisha yangu, huna msaada wowote katika maisha yangu eh? Wewe kwanza, nilivyokuoa nilikuonea huruma, kwa sababu ningejua ni mwanamke wa design hii, ningekuacha pale kwa baba yako kwanza, usugue zile sufuria mpaka kucha zing'ooke, kwa sababu huna adabu, hujafundishwa kwenu ha? Unataka nikurudishe nyumbani kwa wazazi wako wakakufundishe sasa hivi? Ndicho unachokitafuta. Utasema sasa nimekuwa mkorofi eh? Nikikuletea mke mwingine hapa utasema sasa sasa mume wangu una uzee huu na nini. Huna adabu.
We, jaribu, nimesema jaribu, jaribu hata mara moja, eti ulete mwanamke. Yes, hey, labda hiki kichwa changu sio kichwa kizuri na uzee huu, lakini nitakusaidia kumnyosha. Hey, hunijui vizuri wewe, hunijui vizuri wewe. Nitakamata kile kisu nikate hayo masikio. Hey, unaniona nimekaa hapa nikatulia, ukaona kama huyu mwanamke sasa ni kisanamu kimekaa hapo.
Usinichezee wewe mwanaume.
Mjomba, mjomba, mbona sasa unaondoka hujaniachia chochote? Unajua mjomba, leo mimi nataka nitoke nikakae huko kijiweni na wazee wenzangu nisikie wana habari gani. Unajua kule badala ya kusoma magazeti kunakuwa na habari mpya mpya, eh? Si unajua wanaya masimu makubwa makubwa mjomba, mimi hujaninunulia, eh? Ninunulie basi nikumbuke na mimi katika hayo masimu makubwa makubwa. Alafu mjomba, wacha nikuambie basi, eh? Yaani mimi hapa nilipo, yaani nina matatizo makubwa. Hebu nikaie basi kidogodogo niweke huku mfukoni. Juzi nimekanyaga nyanya za watu nikashindwa hata cha kulipa mjomba. Ndio maana unaniona nimekaa huku ndani muda mrefu. Mjomba, fanya basi mjomba wangu mzuri, mjomba wangu mwenyewe ambaye natamba kwa ajili yake.
Mjomba, naona umeanza sasa, eh? Unataka pesa? Mjomba, ili vilini wewe utafanya kazi hata kazi ndogo? Nimekwambia mjomba nikakuweke pale dukani. Nini ulichokifanya? Umeishia kutongozana na yule dada wa dukani. Yaani mimi nikupeleke kweli dukani mjomba ukauze? Yaani kwanza nasikia unakula zile karanga utasema panya. Eh, mjomba. Mjomba, wewe kazi gani ambayo unaiweza? Unafikiri mimi kila siku Hadija nitakuwa na uwezo kweli wa kukupatia pesa? Mjomba, mbona unakuwa hivyo mjomba? Eh? Wewe unitegemee, mama anitegemee, mnataka mnitoe damu? Nikuulize tu mjomba, we mtu mzima mjomba, unaelewa maisha ya ugumu wa maisha hapa hapa mjini, eh? Sio kama kule kijijini ambapo unakaa. Mjomba, unataka nini mjomba? Nikubebe na mbeleko gani? Maanake nikijitahidi huku unakatikia huku, nikijitahidi huku unakatikia huku. Mjomba, unataka nifanyeje mimi jamani? Msije mkanitoe damu bure na mwisho pumzi muichukue. Ha? Nikupe pesa mjomba kweli?
Mjomba bwana, mjomba unanitisha. Yaani mjomba, kukuomba vishilingi 5,000 ndo unaongea maneno yote hayo mjomba. Na wewe punguza kidogo mjomba. Sikiliza nikuambie, unajua mimi mambo mengine nayapata pale. Sasa wewe ulinipeleka dukani, unajua nikikaa dukani usingizi unakuja, kwa hiyo inabidi nichukue kama vikaranga nitafune. Alafu karanga si wanasema hayo ni kitu kizuri kwa mjomba wako, yaani watu ambao wako kama mjomba wako wanaume. Sasa mjomba wao umeweka pale, sasa si zile si za kutafuna tu, kwa sababu akipikwi mjomba, na wakati mwingine dukani chakula kinakuja ni kidogo, kwa hiyo nachezea na karanga mjomba. Mjomba bwana, wacha hayo mambo bwana, hebu nipe yako ka 5,000. Mimi sitaki kuchukua pumzi, nataka ka shilingi 5,000 tu.
Haya mjomba, mimi nisemeje sasa, eh? Utamwambia mama aweze kukupa hiyo pesa, lakini mjomba, huko tunakoenda mi nitashindwa. Hadija nitashindwa kwa sababu nakuwa na majukumu mengi. Siwezi nikakaa na kupa pesa wewe mjomba. We ni mtu mzima, inabidi ujitafutie, eh? Na mjomba, nasikia unatamba kweli kwamba una mtoto wako ambaye anakupatia pesa. Mjomba, nisikufiche, mimi uzalendo utanishinda. Tena utanishinda kweli kweli. Unafikiri ninavyomwambia mamangu afanye kazi, unafikiri ninakosea? Sikosei, sina ninapokosea, eh? Akiwa ameshindwa, akawa amekaa chini, naweza nikamtunza. Lakini sasa ana nguvu. Nguvu mpaka za kwenda kwa mashoga zake. Kwa nini asifanye kazi? Lazima afanye kazi tupate chochote kitu. Sasa mjomba, wewe nakwambia tu kazi kidogo, unashindwa. Unaenda kula karanga mjomba, mtu mzima kama wewe. Na unabeba unapelekea na wazee wenzako. Yaani unaona ile biashara kama mimi nilifanya mchezo, eh? Haya basi, mwambie mama akupe hiyo 5,000. Nimemwachia pesa, mwambie katika ile pesa akupe shilingi 5,000.
Mama Hadija, nipe pesa yangu bwana. Umemsikia Hadija amesema kwamba nipewe pesa. Unipe 5,000 katika zile pesa. Hebu nipe bwana, changamka, mimi niondoke. Manake jasho la kumwomba Hadija pesa. Nimetoka jasho. Yaani matako yote yameloa hapa kwa kuomba pesa. Nisamee mwanangu, natamka maneno magumu, lakini sasa nifanyeje? Yaani ukiwa una pesa, unaomba, unageuka ombaomba. Hata kama ni mtu mzima, lakini ni ombaomba. Sasa nifanyeje? Wacha kabisa. Hebu nipe yako ka pesa, mimi nikajivinjari. Nitoe hata ili dukuduku ambalo niko nalo huko kwa wazee wenzangu.
We mjomba, pesa uliweka ama unataka tu pesa? Hizo pesa unajua zilikuwa za kununulia nini? Yaani wewe unapunguza pesa ya sukari ili wewe ukanywe pombe. Hata kama ulimwomba Hadija. Hadija mtoto wa nani? Mtoto wangu. Kwa hiyo mimi ndo nina mamlaka na hizo pesa, nikupe ama nisikupe. Umesikia mjomba? Yaani wewe uchukue pesa, ukakae kwenye vile vijiwe vya kahawa, ukawanunulie wazee wenzako kahawa. Na huku sukari nyumbani nako unataka unywe chai. Sasa mjomba, sikiliza nikwambie, chagua moja. Unataka kahawa, unataka chai? So unakuja baadaye unakuja kunisogola, unakuja kunisimamia kiromtima, hakuna sukari.
Mjomba, we mtu mzima, tafuta pesa, wacha kumchosha mwanangu eh? Yaani mwanangu huko apewe pesa na vibwana vyake huko, na wewe tena umekuja kusimama bendera chuma, mlingoti chuma, uko pale, hautaki tena kubanduka, hutaki kuondoka, basi ndo ushamganda huyo Hadija. Yaani unamganda Hadija kuliko hata mimi mama yake mzazi. Vipi bwana? Hebu tusaidiane bwana, kaa pembeni, kaa chonjo mjomba.
Ha? Wacha bwana, kwani hiyo pesa ilikuwa ni ya kwako? Hebu nipe pesa bwana. Mimi hayo maneno unayoongea, unafikiri mimi yananiumiza? Hey, wacha nikuambie, hata siumii hata kidogo. Yaani ninachotaka ni hiyo pesa, na kujua wewe una roho ya kukunja. Hebu kunjua, nipe hiyo pesa bwana. Hiyo sukari, Hadija si alikuwa anajua kwamba sukari inatakiwa. Yeye ni mtoto, anatakiwa atutunze. Hey, nataka nifanye kazi, kiuno kimekunjika hata akipindi vizuri eh? Huyo Teresa mwenyewe amenivunja kiuno, akifanyi kazi, alafu nataka nikafanye kazi nivunjike mgongo. Aa, siwezi mimi. Wewe nenda kafanye kazi, si umeamua kafanye kazi, wewe nipe hiyo pesa, nipe hiyo pesa, nimesema.
Baadaye nikusikie unafungua huo mdomo, yaani ufungue tu huo mdomo fu uone, yaani utaona namna ambavyo nitakavyokuminyia. Na sasa utakunywa maji ambayo hayana sukari, na usije ukasema mama Hadija ana roho mbaya, sijui ana kitu gani. Babu we, na mimi nishakuchoka vile vile mjomba. Nimechoka mjomba. Chakula wanasema ni mavi, lakini hayo mavi yenyewe usipoyatafuta utakula eh? Mjomba, utakula. Wote tukiwa hapa hatuna kazi, hatuna chakula, hatuna nini, utakula. Mjomba, katafute kazi. Babu, una kazi, unajiweza. Zipo kazi za ulinzi, ukifanya we unaweza ukawa mlinzi mzuri kabisa eh? Huo muda wa kukaa na wazee wenzako unakaa unasogoa mwenyewe, yaani unasogoa kama sasa ndo ushainunua Dar es Salaam. Mjomba, wacha kafanye kazi. Mi mwenyewe nataka nijitafutie saluni mie, nianze kuseti seti watu, nianze kuweka vimakeup, nianze kunini. Mama Hadija mrembo, wewe unashindwa nini? Kafanye kazi.
Msukule wa mama, umetoka wapi tena? Eh, unasikia mama huko anavyogombana na baba. Nenda basi kamsaidie, maanake wewe si ndo kizuka wake. Nenda jemedari lake jembe, ingia chumbani kwako kuru. Nenda kamsaidie mama huko. Maanake huyo mama alivyokuwa na mdomo kama wewe vile. Nenda kamkingie kifua. Eh? Wacha mimi niende zangu nikanywe pombe huko. Mwambie mama agombane tena, agombane vizuri. Maanake anapenda kujidai maisha, yani yeye ndo kila kitu. Eh? Mama wewe, nishakwambia akikuponza wewe, cheki ulivyopauka, unazunguka, una kazi ya kuzunguka tu, na bado atakunyoosha wewe. Fanya mchezo naye. Huyu ndo mama yangu bwana, ndo jembe langu nalijua. Ha? Wewe unashindwa kuishi kimachale machale, angalia wenzako wamekuja kuchukua mitaji, wewe bado uko tu hapa unazunguka zunguka. Kizuka wa mama. Unajidai unampenda sana mama kama mume wake anapigwa huko, nenda kama upoe basi mume mdogo.
Shemeji, sikujua kama ungesema maneno yote hayo. Hivi shemeji, nikuulize, huyu ni mama yako? Mbona unamsema vibaya namna hiyo? Mimi naweza nikasimama kwa ajili yake hata kama ndio amenitendea ubaya, kwa sababu mimi sina roho kama ya kwako shemeji. Shemeji, hiyo tabia sio nzuri. Huyu ni mama yako mzazi, kamgombolezee. Mi nitaingiaje chumbani kwa wazazi wako shemeji? Siwezi. Niite majina yoyote yale unayoyataka, lakini mimi napenda amani, napenda upendo, shemeji yangu. Haya, nenda kanywe pombe, mwache mamako atolewe macho.